Taratibu niliofika hapa nimezuiliwa. Baada ya kuzuiliwa na maafisa mnaoona hapa, nilihoji kitu kimoja, mnatuzuilia, tunaomba oda ambayo mmekuja kutuzuilia. Nilichojibiwa anasema oda ya mdomo. Sasa kama serikali au watu wanaojua sheria, kuna oda ya mdomo? Wale pale mkitaka mtahoji, kuna oda ya mdomo kwamba wao wameagizwa kwamba watu wasifanye kikao. Mimi siamini hilo, kwa sababu sisi ni chama huru cha wafanyakazi. Utaratibu wa kuomba ni baada ya miaka 3. Huyu kaomba, mimi swali najiuliza, manake katika ile barua ukishaomba, ukishapewa mkataba wa miaka 3, kikaribia kuisha unaomba tena. Tena barua yenyewe inakwambia wakati unataka kurudi itategemea nafasi kama zipo. Kwa hiyo wengi wameendelea kuomba na kupewa. Tunashangaa kiongozi wa kitaifa yeye kaomba, kuna sababu ipi ambayo ya msingi ambayo inamzuia, yani inamfanya huyu asiwe, yani azuiliwe kibali chake? Mimi ni mtumishi, kwa sababu nikiomba naomba likizo bila malipo, na nimeondolewa kwenye payroll na katibu mkuu kaondolewa kwenye payroll. Sasa watupe sababu, na haiwezekani kuna link, kwa sababu haiwezekani mimi naomba kwa katibu mkuu utumishi, wakati huo inakwenda TAMISEMI inatoka tangazo wakati mtu mwenyewe hajapata ile barua. Kwa sababu nachotakiwa baada ya kuomba kwangu naambiwa sasa, naenda kuuliza, naambiwa naenda kwa mwajiri wako, kuna barua yako utaikuta, imekwisha. Why inakuwa kwenye matangazo? Kuna nini? Kuna wangapi wameomba likizo bila malipo mpaka sasa hivi? Ni wangapi ambao wameandikiwa kurudi? Hakuna. Yaani ni ajabu. Na hii inaonyesha kwamba ni kudhoofisha vyama vya wafanyakazi. Na hapa tupo kwa ajili ya vyama vya wafanyakazi, na sehemu yetu ni kujadili. Kuna mambo mengi tulikuwa tunaenda kuyapitisha. Sasa watuambie kwanza hiyo oda. Kuna oda ya mdomo ambayo na nani? Kwa hiyo si mtu anataka hivi. Kwa hiyo mimi nilitaka kuzungumzia hili utaratibu. Maafisa nimewauliza, unanizuia mimi siingie kwenye ofisi yangu, unaniambia nina oda. Oda nini? Ya maneno. Nionyeshe basi ya maandishi, kama mliandikiwa kimaandishi, onyeshe. Kwa hiyo mimi waandishi, tatizo langu liko hapo, nashindwa kuelewa kwamba kuna nini nyuma. Mwenzetu amezungumza, hawa vijana wanazungumza kabisa, hao waliondolewa kati ya watu 18, kuna ndugu zao ambao wako kule juu, na walisema kabisa tutahakikisha kwamba huyu, hii ni trial ya mwisho kwamba anazuiliwa kibali chake. Na tuna watu, kuna wengine ndugu zao wako Wizara ya Mambo ya Ndani, na kuna wengine wapo katika Wizara ya Kazi. Kwa hiyo kuna link. Kwa hiyo ukienda zaidi na majina ya watu wamo katika ofisi wanazijua za serikali. Asante.
Kikao hapa hakitakuwepo, lakini muda mfupi uliopita nimeongea na msajili na rais wenu yuko kule, ndio amenipigia akaniunganisha na msajili, akasema kikao chenu hivyo. Tunachotaka ni amani. Tunapopata maelekezo kwamba walikuwa wamezuia hicho kikao na sasa wanasema kwamba kikao kiendelee, sisi tunawaomba tu muendelee. Kwa nini? Kwa amani. Ndio hilo tunalotaka, sawa? Na sisi tunaondoka, tunaenda kwenye
Na tumekuwa na utaratibu huu wa kawaida wa kukutana kila muhula au kila mwaka kuangalia ongezeko la budget, lakini pia kufanya review kwa yale ambayo tuliyaridhia mwezi wa kwanza au wa pili katika kipindi cha mwaka huu yametekelezeka hivyo yalivyostahili. Kwa mfano, tulikuwa tunakwenda kuangalia sasa hivi, tulikubaliana kwamba kuanzia mwezi Julai pato litakapoingia la Julai na Agosti tureserve kwa ajili ya kuanza kulipa walimu waliostaafu mkono wa kwaheri ambao tulikuwa tunauita hivyo, huwa tunalipana ile shaking hand, mabati yale.
Msajili inaeleza kwamba kikao hiki sio halali kwa sababu aliyekiitisha ni Japhet Maganga ambaye yeye sasa kibali chake cha utumishi kimekwisha. Si unanielewa? Lakini kwa mujibu wa kibali cha Maganga kinaisha tarehe 30 mwezi wa Wa 9. Leo ni tarehe ngapi? 25. Lakini barua yake ni tarehe 23 mwezi wa 9. Sasa unajiuliza wewe kama una akili vizuri kabisa, hupati kwamba kuna majibu yako hapo. Lakini sio hivyo. Hawa watu tunaishi nao ni Watanzania wenzetu. Wanapofanya hayo wanajigamba, tumewakomesha, hawatafanya chochote na nini. Sasa kwa hiyo imefikia hatua tunaacha taratibu, tunaanza kusikiliza maneno ya nani.
Mwalimu, tusaidie kitu, hujajibu swali langu.
Karibu. Ndio.
Wewe ni mwalimu msomi, barua imeelekeza imemtaja Deus Sefu au barua iliyozuia imemtaja nani?
Asante.
Maana mna linki kitu cha mtu ambaye hayupo, mlishafanikiwa kumuondoa. Tunachotaka kujua hiyo barua imemtaja nani?
Naomba nikujibu. Nimekwambia hivi, sarakasi hizi zilianzia kule. Yaani kiini cha mgogoro yetu kilianzia kule. Na hawa